Namwona uzuri wake, Mfalume wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja, ili alipo niwepo. Lewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Yu mwema,
Yu mwema, Mungu wetu mwema. Yu mwema, yu mwema, yu mwema Baba. E Mungu mwema, yu mwema. E Mungu wetu mwema. Yu mwema, yu mwema. E mwema kwa kanisa Baba. Yu mwema, yu mwema. E yu mwema Baba. E yu mwema, yu mwema. E yu mwema Baba. Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. E yu mwema, yu mwema. E yu mwema kwako wewe. E yu mwema, yu mwema. E Mungu wetu mwema. E yu mwema Baba. E yu mwema Yesu. E yu mwema kwako wewe. E yu mwema Baba. E yu mwema, yu mwema. E yu mwema kwangu we. E yu mwema, yu mwema. E Mungu wetu mwema. Mungu kwa kanisa we. E yu mwema, yu mwema. E mwema kwa wama. Mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. E mwema, yu mwema. E yu mwema Baba. E yu mwema, yu mwema. E Mungu wetu mwema. E mwema kwa kanisa. E yu mwema Yesu. E mwema Tanzania yetu. E yu mwema Baba. E yu mwema, yu mwema. E yu mwema, yu mwema. E yu mwema. E Mungu wetu mwema. E mwema kwa vijana. E mwema kwa mabinti. E yu mwema, yu mwema. E Mungu wetu mwema. Yu mwema. E yu mwema Yesu. E yu mwema, yu mwema. E yu mwema kwako ndugu. E yu mwema, yu mwema. E yu mwema kwako mama. E Mungu wetu mwema. Mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. Yu mwema, yu mwema, Mungu wetu mwema. E yu mwema kwangu we. E yu mwema Baba. E yu mwema Yesu. E Mungu wetu mwema. Yu mwema sana. E yu mwema kweli. Yu mwema, yu mwema. E yu mwema, yu mwema.
yu mwema sana. Mungu wetu mwema. Tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala, tawala Bwana, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana, tuko mbele zako, Bwana wa mabwana, tawala Bwana, ibada hii, na sifa hizi, maombi yetu, tawala Bwana, tawala Roho, tawala Bwana, tawala Bwana, na neno lako, tawala Bwana, mtumishi wako, tawala Bwana, tuko mbele zako, Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, Bwana wa majeshi, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana, tawala Yesu, Bwana wa huruma, Bwana wa upendo, tawala Yesu, tawala Bwana, tawala Mungu, ibada hii, tawala Bwana, tawala Yesu, na neno lako, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Yesu, tuko mbele zako, Bwana wa mabwana, tuko mbele zako, Bwana wa majeshi, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana, watoto wako, tunakuabudu, tunakusujudu, tunanyenyekea, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana, tawala Yesu, tawala Bwana, wala Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni siku nyingine tena Mungu ametupa kibali cha kwamba tuione nuru yake. Hongereni kwa ibada. Hongera kwa ibada. Msalimie jirani yako, mwambie hongera kuwepo nyumbani mwa Bwana. Msalimie kwa furaha tu, mwambie hongera kuwepo nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena hongera kuwepo nyumbani mwa Bwana. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi tuone, ongeza makofi. Basi tunamshukuru Mungu ambaye ameachilia neema hii na kibali hiki kwa siku ya leo Na tangu tumeachana jana, nami ni wengi tumeshiriki baraka za Mungu. Furaha ya Bwana ilikuwa juu yetu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Niwapongeze wale waliokesha kwenye maombi leo. Mmemsakata shetani kweli kweli. Bwana awape neema katika yale ambayo mmepata neema ya kumwomba Mungu. Iwe baraka kwenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Iwe baraka kwenu, kwa watoto wenu, ya wengine nahisi mna wajukuu pia. Kupitia maombi haya Mungu awakumbuke. Amen, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Kwa hiyo tunasema asante Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ameiachilia kwetu pia kwa siku ya leo. Wangapi waliamka saa 9 usiku? Unanyosha mkono, sio unaweka. Hongera sana. Hebu tuonyeshe tuliamka saa 9 usiku. Unaona kundi linazidi kuongezeka. Mpe Yesu makofi tena. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yenu. Endeleeni hivyo hivyo. Tunahitaji tukaze mwendo hivyo hivyo. Ninakumbuka sana mara nyingi kwa nini nilikuja kugundua pana siri hayo masaa. Kila mtu ana namna ya ufunuo wake. Ana namna ya ufunuo wake, lakini wengi wamefunuliwa sana maombi ya saa 6 mpaka saa 8, saa 8 mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 10, wachache wanaofunuliwa saa 10 mpaka saa 11. Kila mtu kwa kadiri ya wingu lake. Katika masaa hayo iko neema ya Mungu sana, na iko neema ya kuvuka. Na sijawahi ona kipindi chochote kile kikiinuka mapito tukapata nafasi ya kumlilia Mungu kwa masaa hayo, Mungu asitujibu. Kila eneo, hata kama jambo lilikuwa gumu, tumevuka. Kwa hiyo naamini na wewe unavyozidi kukaza, kaza, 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 kaza mpaka uhakikishe unaziona nguvu za Bwana. Na kumbuka kazi ya nguvu za Bwana ni kuleta furaha ya Bwana ndani mwako. Na unapo furaha ya Bwana inapokaa kwako, tayari mafanikio na nguvu za ushindi zinakuwepo. Kuna watu wengine sio kwamba kuna miungu labda imeshikilia uchumi wao. Si wote ni miungu imeshikilia. Wengine tu nguvu za kubeba uchumi haziko. Ila huna shida, shida tu nguvu. Kwa sababu ili uwe na utajirifu ndani yako ni lazima uwe na nguvu ya kubeba ule utajirifu ndani yako. Ndio maana Mungu anasema ili uwe na nguvu kubwa ya uchumi lazima nikupe nguvu kwanza. Nisipokupa nguvu huwezi. Na kazi ya maombi ni kuhitaji nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu kae ndani mwetu. Kile kitendo cha uwepo wa Mungu kaa ndani yetu ni nguvu za Mungu zinapata nafasi ya kukaa ndani mwetu. Ni automatic uwezo wa kubeba uchumi unawezekana. Lakini pia kwa nini tunaomba nguvu za Mungu? Nguvu za Mungu zikikaa ndani yetu ni rahisi kuona. Amen.
Amen.
Sema ni rahisi kuona.
Ni rahisi kuona.
Usipokuwa na uwezo wa kuona, usitegemee baraka za Mungu zitakuja. Niangalie, sibahatishi. Nasema hivi, usipokuwa na uwezo wa kuona ndani, macho yako ya ndani hayawezi kuona. Sio haya unayoniona amesimama ni mchungaji Mwamahonje. Yako macho mengine nje na hayo. Ukikaa hapa unaona kitu cha tofauti na vile wanavyotazama. Mimi Mungu anapoanza kunifundisha namna ya kutofautisha kati ya macho ya kawaida na macho ya kuona, macho ya kawaida na yale macho mengine. Waimbaji fulani wanaimba wimbo mmoja mzuri sema, Mungu naomba nipe jicho la tatu. Hapa ninayo haya mawili, lile la tatu linaloona tofauti na haya yanavyoona. Nilianzia kwenye ibada. Mungu alianza kunipa picha ya kwenye ibada. Naamini ni Mungu alinisaidia. Si mnajuaga tukiingia kuomba tunainama. Si ndio? Ukiingia kanisani kuna watu wanainamaga hawaelewi ni nini. Wengine hawaombi. Walishajua ni tabia, ukifika mle hata michawi inainama.
Hata aliyetukana mtu anainama, hata ambaye hataki kusuruhu anainama, hata asiyetaka kupatana anainama. Unajua unaweza ukawa muombaji mzuri sana, usipojifunza kupatana na watu, sahau nguvu za Mungu kukaa ndani mwako. Utakuwa unapiga makelele, unalia. Wewe angalia, fikiria siku ya leo ilivyokuwa na kabaridi baridi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuja nitaka na mimi nisogee mahali fulani, Roho wa Mungu akaniambia wewe umwa mkusu, kaombe pengine. Kapewa adhabu, ikabidi niondoke. Nikabeba mabegi yangu nikaenda kutafuta pengine. Kaambia waache wenzio. Sijajua walikuwa na ajenda ipi ambayo Mungu alitaka mimi nisipate unachokiomba. Lakini naiona furaha ya Bwana kwamba kuna kitu kimefanyika katika ibada ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ile ukinama hivi, kuna watu wakifika ibadani anainama, lakini haelewi anainamia nini. Kuna vitu viwili. Moja, roho ya unyenyekevu, kwamba Mungu sistahili kukutazama. Bwana asifiwe.
Amen.
Cha pili, Bwana nimekuja mbele zako, nahitaji neema yako katika ibada hii. Uwepo wako usipotulia ndani mwangu sitaelewa kinachofanyika kule madhabahuni. Naomba uniunganishe na madhabahu yako ambayo iko kwa wakati huu inayotenda kazi hapa. Unajua mnaweza mkaja ibadani, madhabahu hii siwe na majibu yako, lakini Mungu akaweka majibu yako kwenye madhabahu ya uimbaji. Kwa usipoomba unaweza ukapishana. Ndio maana nimewaambia mara nyingi, ukikaa ibadani fuatilia. Watu wengi wanapenda sana kuwapongeza waimbaji, hawajui kile kilichosema ndani mwake. Yaani Mungu amemsemesha ndani yake, amempa ule ujumbe, amemwelekeza, Mungu amemvusha. Mungu anahitaji sadaka, yeye anaenda kuwapa waimbaji sadaka. Kumbe yeye kivuko chake kimefika. Kwa hiyo ndio maana ukuta anaambia jamani, tujifunze kuweka vyombo vya sadaka viwe tayari kupokea sadaka za watu, kwa sababu kuna watu watajibiwa maombi tu, msifu Bwana, inashuka nguvu ya Mungu pale. Mnakuja kukaa ninyi, mwenzenu hawezi kunyanyuka tena. Anamaliza ile dakika paka wanaenda zinaimba na kwaya mpaka wimbo wa rehema mpaka toba mpaka ni yeye hajanyanyuka. Anakuja kunyanyuka ni amebeba ni sadaka, anaenda kumshukuru Mungu. Sasa hicho kitu kinasababisha na mtu anayeona zaidi, jicho la tatu lina uwezo wa kuona kinachofanyika, lina uwezo wa kuona nguvu za Mungu, lina uwezo wa kujua tafsiri za ndani zaidi ya wingu lililoko kwa wakati huu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nilianza mimi kujifunza kwa namna hiyo, ninapoanza kujua kuna kuona kwa tofauti, ilinianzia kwenye ibada. Ilikuwa inaanza vipi? Nikiingia kwenye ibada kama hii, nikiingia kuomba tu, naanza kupewa ratiba. Kwa mfano labda nimekuja ibada ya fellowship, labda ndo nimekuta kwaya inaimba kwa mfano, si nimechelewa, sijajua hata naye ratibu ibada ni nani. Cha kwanza naanza kujulishwa naye ratibu ibada, najulishwa mpaka takaye simama. Umeelewa? Najuli kabisa, najulishwa mpaka atakaye simama. Sasa kwa nini? Utakuta nasikia msukumo wa kumwombea yule mtu, alafu nikimaliza kuomba nasukuma kumwombea atakayehubiri, bado nimeinama hapo. Naanza kuomba connection kati yangu, yani muunganiko kati yangu na kile ambacho kitatoka kwenye kinywa cha yule mtu. Kwa sababu Mungu anaponionyesha manake ni Mungu amemwandaa. Umeelewa? Hata kama hajamwandaa atakaa juu yake. Sema atakaa juu yake.
Atakaa juu yake.
Sema atakaa juu yake. Roho Mtakatifu anatenda kazi katika hatua tatu.
Atakaa juu yake.
Umeelewa? Roho Mtakatifu pamoja na wanadamu wote wale wanaojifanya hawana dhambi, nani hawaji kanisani, hawafanyi nini, Roho Mtakatifu anawashuhudiaga kwamba mnachofanya ni dhambi. Hata wao kirabuni wamelewa takali, wana uwezo wa kuchambua mema na mabaya. Siku moja mchungaji mmoja wa kanisa moja lilikuwa linaruhusu kunywa pombe nyumbani kwetu huko, akasimama kuhubiri akasema, tunanyanyasa watu, tunawanyima watu starehe za watu. Wapi Biblia imesema msinywe pombe? Yesu mwenyewe alikunywa. Mpagani mmoja akasema, we umeshindwa kuhubiri kakai. Wenzio tunaomba usiku na mchana tutoke kwenye pombe na tunajua tunamuuzi Mungu. Alimshusha mchungaji akasema, wewe sio mchungaji. Mirevi kasema toka kabisa. Kama hamna mtu wa kuhubiri hilo kanisa, wekeni mtu mwingine. Sisi wenzenu tunaomba Mungu atusaidie tutoke kwenye pombe. Anakuja kutudanganya hapa. Nani amekwambia pombe sio dhambi? Hivi unajua tukinywa pombe tunaiba wake za watu wewe? Sio hadithi, alitolewa. Huna cha kuhubiri wewe, ni mwenzetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Cheza na Wamalila uwadanganyi wale. Wanajua hii ni dhambi. Ni nini kinachowashuhudia Roho Mtakatifu pamoja na wanadamu? Amen.
Amen.
Kuna Roho Mtakatifu juu ya wanadamu. Huyu Roho Mtakatifu juu ya wanadamu, mimi si nimekuja hapa, ninabebwa na maombi yenu. Maadamu mmeshaiandaa madhabahu, vyovyote vile, niwe mchafu, niwe sijafanya sahihi, niwe sijatengeneza, kwa ajili ya maombi yenu anakuja anakaa juu yangu, alafu anaachilia kile ambacho Mungu amekiachilia kinakuja kwenu. Huyu ni anafanya kazi kwa ajili ya watumishi kila wanaposimama. Lakini nafasi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu ndani ya wanadamu. Sasa huyu ndiye anayeona, huyu ndiye anayeelekeza, huyu ndiye anayesema na mtu. Kwa hiyo huyu anayekaa juu sifikiri aseme. Naweza nikisimama hapa na maana naweza nikafundisha vitu ambavyo hata mimi sivifahamu. Na mimi nashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitaka ujue unachokifanya sio cha kwako, kasikilize baada ya mahubiri. Na unaweza ukakuta nasikiliza mahubiri ndio hubiri, alafu unalia unatubu. Na nakwambia kabisa. Jamani, haleluya.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani ya mtu ndiye ana kazi ya kumuongoza mtu, kumwelekeza mtu, kumtaarifu mtu, kumpasha habari mtu, kumwambia kilicho mbele. Biblia inasema Roho Mtakatifu atawapasha habari za mambo yajayo na atawaelekeza. Na wakati mwingine ukikaa anaanza kukuonyesha namna ya kuomba. Kwa ndio maana unaweza kukuta tukiingia ibadani ule mkao tunapishana. Kuna mwingine anaweza kiinama mpaka dakika 10. Kwa nini? Kuna kitu anaanza kuelekeza cha kukifanya. Na hawezi kaanza ibada mpaka tengeneze kile kitu kiwe connected naye. Sema amen, amen.
Amen.
Jamani sema amen, amen.
Amen.
Jamani sema amen, amen. Kwa hiyo unapoamka asubuhi kuomba, unajitengenezea wingu la nguvu na unajitengenezea wingi wa utajiri. Sio wingi wa utajiri tu, unajitengenezea wingi wa akiba ya maombi. Unajua maombi yanatunzwa kama fedha.
Amen.
Naongea na nyinyi. Unajua maombi yanatunzwa kama fedha.
Amen.
Mnamkumbuka yule msalabani akasema, "Ee Yesu, unikumbuke katika ufalme wako." Amen. Yesu akasema kuanzia sasa. Maana tayari akatuma yakaenda kutunzwa, yakawa kumbukumbu. Maana zilikuwa hatua wapitie kwanza. Yesu akifuta yale asipoyatunza kumbukumbu ataachwa. Yesu akasema nimeshatunza, leo hii utakuwa pamoja na mimi. Usijali. Limeloga, limeiba, limeharibu kweli kweli. Lilikuwa linatandika wahubiri. Si unaliona Paulo limekasirika linaenda Dameski. Shika upanga wa kuchinja warokole. Akakutana na upanga. Dawa ya upanga ni upanga. Akakutana na upanga wa moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamenielewa wapunge mkono? Ukijisikia kumpa Yesu makofi ni vizuri zaidi. Kwa ndugu zangu, ni lazima ujue kitu cha namna hiyo, lakini tunamshukuru Mungu sana sasa kwa nafasi ya siku ya leo. Kwa wale ambao walikuwa na wameamka usiku na walikuwa na simu kubwa leo wa viswaswadi, msamaha mkubwa. Sijafuatilia ambao hazijaenda. Kwa hiyo inawezekana mpaka saizi hamjapokea, labda nikitoka hapa ndio nitawatumia, nitaangalia, kwa sababu kituma message siku hizi zinaweza kuondoka message 10 tu 15, zingine zote labda 100 zinataka kurudia kila baada ya safari. Kwa hiyo wale wa WhatsApp na uhakika wameshaelewa, na sitaacha kuambia ninyi mlio na viswaswadi mpaka Yesu amewavusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wale waliofanikiwa na kukutana na shuhuda zao, kwa ukikutana na shuhuda za watu inakupa nguvu, inakutia moyo. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na mimi na uhakika kabisa hii ni madhabahu ya Mungu. Kama wanadamu, Kama shetani ameamua kuitumia, lakini vivyo hivyo na Mungu anaweza kutumia ikawa madhabahu yake, kwa sababu hakuna shetani kitanachotengeneza kwa ajili yake. Anaenda kuiba vile ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya watoto wake. Ameiba utajiri, ameiba ufahamu, ameiba akili, ameiba maarifa, ameiba kila kitu. Sisi tunabaki tu tunalia, tunasema Yesu, Yesu. Sasa tunaomba ili turudishe maarifa na hekima na kila kitu. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Mmoja nilimkuta na hubiri anasema siku hizi makanisa mmeanza kuhubiri vitu vibaya. Hamuwaambii watu kwamba Yesu anakuja, mnawaambia tu pokea utajiri, mnawaambia pokea heshima. Kuna wakati tuliwaambia tunyang'anye vyote tuachie Yesu. Mbona hamkutuambia? Si mnakumbuka jamani, tulikuwa na maombi, uninyang'anye vyote, hata hela zote ubebe, hata nyumba ubebe, kama umeolewa wabebe na mke wako wakuachie Yesu. Si mnakumbuka? Baadaye tukagundua wakipokonya mke tunakuwa na dhambi, tukaanza kulinda wake zetu, si ndio? Sasa unasema unalinda wa nini siku za mwisho? Mnajua, waambieni watu siku za mwisho wasihangaike na wake zao. Ha? Wahangaike nana? Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatafuta, tunagundua Mungu Roho Mtakatifu ana akili, anagundua hii mitoto imeshapotea huko. Na angalia kanisa lilipozama, uniachie Yesu. Kweli likaachiwa Yesu tu. Hey, hey. Daradara za Shetani. Utatembea sasa roho mguu kwenda Mwanjeru, utasema hili gari ni pepo. Maana aliyenunua mchawi. Mnapanda magari ya wale wale mnaowasema cha. Sasa nani ametekewa? Umenyang'anya vyote, uniachie Yesu. Lakini tulikuwa tunaachiwa Yesu yupi? Mwajiuliza, hakuwa Yesu mwenyewe. Alipokaa Yesu kwake inapatikana. Sema kwa Yesu inapatikana.
Kwa Yesu inapatikana.
Sema kwa Yesu inapatikana.
Kwa Yesu inapatikana.
Sema kwa Yesu inapatikana.
Kwa Yesu inapatikana.
Kwa hiyo sitanyamaza kuwahubiria wa visosadi. Bwana Yesu awape neema waanze kutembea katika ulimwengu halisi. Kuna vitu ambavyo ukijua vinawezekana. Na nyinyi mlio nazo mwe mnazipima. Unaweza ukawa nayo inalingana na kiswaswadi. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukitaka kufungua kitu mpaka ibada hii inaisha ndo kinafunguka. Ndo ninazozisema hizo. Wengine hazishiki network, ni pambo tu la kuonekana naye ana simu. No. Fungua kitabu cha Isaya 43, tusogee mistari michache pale tena. Na imani kesho tutaimalizia Isaya 43. Lakini wewe kila siku iwe homework yako, soma Isaya 43 yote. Tunataka tuone hapa anayesema mimi ni Bwana, kwako hapana Mwokozi. Hapana. Hapana. Yeye anaokoa. Ametoa Seba kwa ajili yako. Ametoa Misri na Kushi kwa ajili yako. Ameachilia mataifa, yaachilia utajiri kwa ajili yako. Ni wapi umepoteza nguvu? Ndipo tunatafuta. Tunatamani tunapomaliza wiki hii tunaingia nyingine. Kila mtaa kiwe kitu kimerudi kipya. Unganisha maombi yako na sadaka, unganisha maombi yako na bidii. Ukisikia Mungu anakusukuma kuomba zaidi ya muda tunaokuja ibadani, ng'ang'ana, pale ndipo penye hazina yako. Shetani asikwambie unajua sasa umezidisha kuomba, biashara yako haitaenda. Ulianza nayo lini? Hujawahi uliowasaidia maarifa, leo unakopa kwao. Biblia inasema hamtakopa ninyi, mtakopesha. Hamtakopa ninyi, mtakopesha. Jana tuliishia mstari wa 19, maana yake leo tuanzie mstari wa 20. Na leo hamna wa kutusaidia kusoma. Haya. Mstari wa 20 unasema, wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu. Hebu nisimame hapo. Huko jangwani Bwana amefungua vijito.
Kulikuwa hakuna maji. Umenielewa? Huko jangwani kulikuwa hakuna kitu kinachoota. Lakini wateule wa Mungu wamekuwepo jangwani. Bwana ameachilia vijito, Bwana ameachilia maji. Lakini wanyama wale wa kondeni na mbweha walipokunywa, walipopata chakula, Biblia inasema wakamtukuza Mungu, wakamheshimu. Lakini wale wateule wake walioletewa yale maji wakaona ni haki yao kuwa na maji, ni kama ni nguvu zao. Lakini mbweha na wanyama wa kondeni wanamsifu Mungu. Anasema wanamheshimu. Mstari wa 21 unasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu, lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami e Israeli. Hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Mimi Bwana sikukutumikisha au hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Mimi sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Mimi na mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako zote. Naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Iangalia maneno haya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jana tuliangalia pale, anasema Bwana atatenda jambo jipya, hata sasa limechipuka. Jambo gani hilo? Nitafanya njia jangwani. Lakini unakuja mstari wanasema, kule jangwani nilikofanya njia nikaachilia vijito vya maji, mbweha na wanyama wa kondeni walipokunywa, walipopata chakula, wakaniheshimu na kunitukuza. Kwa sababu kile chakula na yale maji nilikuwa nimeacha kwa ajili ya mtumishi wangu. Lakini huyu mtumishi wangu yeye ambaye nilijilipua nafsi yangu kwa ajili yake, wala hakunitumikia, wala hakuniheshimu kwa sadaka, wala hakuniheshimu kwa kafara za kondoo zake, wala hakuniheshimu kwa mali nilizompa. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kila nilichojaribu kumpa hakuniheshimu. Ila ni wanyama ambao wanapata ofa kupitia yeye ndio wananitukuza. Kuwe barafu, umewahi sikia ndege wameahirisha kusema asante Yesu? Utasikia tu swi, swi, swi. Umewahi sikia jogoo akalala akasema leo kuna baridi? Lazima aseme Bwana asifiwe, ushukuriwe Mungu, ni wewe tu. Si umewahi, si unasikia wanaitikia? Umewahi waona wamenyamaza? Leo nimepona, wajanichinja Yesu. Lakini wale waliopewa vyote ambavyo jogoo anashukuru kwamba tumepata chakula, nini, walioona kabisa walipanda kamoja kakaota kameleta muhindi mkubwa, hawaji na shukurani, ila huyu jogoo aliyepata tule tupumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Maneno magumu sana. Anasema hukuniletea wanakondoo tena hata kuniita, hukuniita Yakobo, ulinyamaza kimya, hukuniletea. Lakini mimi Mungu wala sikukutumikisha kwa sadaka, hata ukakataa kuniletea, sikukutumikisha.
Nilikupa uhuru lakini umeshindwa. Sijakupangia ulete kiasi gani, lakini umeshindwa. Ila hawa wanyama hawa ndio wanasema asante Yesu. Umewahi jua kuna mnyama anaweza akamtukuza Mungu mpaka akaleta heshima na mwenye naye akaogopa kwa ajili ya kisu kwake? Unakuta lijogoo linazeeka tu, kuuza hawezi, kulichinja hawezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka umri unafika linakuwa likubwa, hata kumbukumbu ya kulichinja haipo. Wewe unafikiri tu halijanona, mpaka linafika mahali mnawaza sasa tukichinja kuku hata kwa mtamu. Kwa nini? Lilikuwa limebeba utisho kumtukuza Mungu. Maana mna aliyekuwa anaweza akasema asante Yesu pale nyumbani isipokuwa lenyewe. Ila wewe ndo maisha yako yanachinjwa kwa niaba yake. Ndio maana jogoo anawika, wewe unachinjwa, hamna uchumi wako, unakuta umechinjwa. Umechinjwa hata sadaka umeshindwa kubeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini Yesu analalamika namna hii? Nyewe wanadamu nye. Inakuweje wanyama, inakuweje mbweha wa mwituni, inakuweje wanyama wa kondeni waniheshimu na kunitukuza, lakini ninyi hamuoni kwamba yale maji nimeyaleta kwa ajili yenu? Hamna asemaye asante Yesu kwa maji haya. Hamna. Mnaona ni nguvu zenu. Anasema badala ya shukurani mmenitumikisha kwa madhambi yenu. Yaani kila Mungu anapotaka kuja kutuchungulia anakuta tumebeba dhambi tu. Sema Bwana Yesu nisamehe.
Nisamehe.
Umegoma. Sema Bwana Yesu nisamehe.
Bwana Yesu nisamehe.
Bwana anaomboleza. Badala ya kupata heshima anasema mnanitumikisha kwa maovu yenu. Hata sasa nimeyafuta hayo makosa kwa ajili yangu tu. Maana mimi ndo niliyekuumba, mimi ndo niliyejinasua, mimi ndo niliyejitumikisha. Sio umeona anasema lakini yule mwanadamu niliyejitumikisha nafsi yangu kwa ajili yake hakuniletea sadaka. Hamjaelewa huu mstari, niurudie labda. Ule mstari wa 21 anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu, lakini hawakuniita. Yaani wale watu ambao Mungu amewapa. Sikiliza nikwambie dadangu uko hapa. Mungu amejiumbia nafsi akakuita wewe uwe mlokole. Hajakuita tu, amekuita ili uzitangaze sifa zake. Uwaonyeshe watu utajiri, heshima na uwezo alio nao Mungu. Lakini hukumuita ila achilie zile nguvu, umeendelea kukaa na maskini. Ndio tafsiri yake. Na ndio maana jana kama mnakumbuka juzi nikasema si kila kitu Mungu alichokupa wote tumekatazwa tusiviseme. Mnakumbuka? Mnakumbuka?
Amen.
Wengine hatujapewa vile vitu kwa ajili yetu, tumepewa kwa ajili ya Bwana ili watu wamwamini. Sema ameni, ameni.
Amen.
Sema ameni, ameni.
Amen.
Sema ameni, ameni.
Amen.
Nikamwambia nilikutana na mtu mwaka huu anashangaa alivyoona mtu fulani amefanya kazi, akasema hey, ile wakina fulani amefanya kazi jamani, na mimi lazima nipambane. Kwa nini? Ile kazi imemshuhudia. Angalia, wewe unafanya kazi, hujagundua umefanya kazi, ulifikiri kwa ajili yako, kumbe Mungu alikupa upako ili umfundishe mtu fulani aliyelala toke mahali. Sasa wewe ndio umeminya kila kitu. Mungu amekupa maandazi yangu, umeficha huko. Amekupa kitenge, umeficha kushoto. Umeelewa? Amekupa suti na sahihi, wasije wakaniroga. Unajua kuna watu wameweka nguo za kuzikiwa. Yaani amekufa kabla ya kufa. Wanachagua nguo ya kuzikiwa. Maana kuna lazimisha kifo kije kabla ile nguo haija expire. Wewe unaweka nguo kwa ajili ya kuzikiwa, waliotengeneza wameipa expire baada ya miaka 10. Unatengeneza kifo. Wamalila walikuwa wanaficha nguo walizonunua wa 11 watavaa Christmas. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watavaa siku ya kuzaliwa Yesu. Na walikuwa na imani ya ovyo kweli. Ile siku ya kuzaliwa Yesu paka ng'ombe zilikuwa zinateseka. Zinalishwa saa 10 usiku, mwisho saa 2 zimesharudi. Kwa sababu ile siku wa Malila enzi ya nyuma huko hakuna aliyekuwa hasali. Wapagani wote, mji mzima wote walikuwa wanaenda kanisani siku ya kuzaliwa Yesu. Alafu kanisa lilikuwa linawalisha. Sema kanisa lilikuwa linawalisha.
Kanisa lilikuwa linawalisha.
Nakumbuka kabisa nikiwa mtoto, mzee mmoja alikuwa mpuzi. Sasa kwa nikisema si mimi sio Mkristo bwana, si hiki ni cha Wakristo. Sisi tarehe 1 nilikuwa ni ya wote. Hiyo ndo wanakunywa watu mpaka wanashindwa kuona, wanakesha. Lakini Christmas kule mwanzo kabisa walikuwa hawanywi kiwa, hata kama wanakunywa pombe walikuwa hawanywi zile pombe za kulewa. Yaani metogwa metogwa tu, metogwa metogwa tu. Wote wanaenda kucheza na Wakristo. Yesu amezaliwa, Yesu amezaliwa. Tunakula pale kanisani, wakisha kula watoto peke yao, watu wazima peke yao, wapagani kwa waliochukiana wanafurahiana, wanakumbatiana, hata ambao walikuwa hawasalimiani sasa lazima wanakutana kanisani. Siku hiyo wanasalimiana. Kanisa linatengeneza system ya kwamba yuko Mungu. Angalia, kwa mali zao walikuwa wanamtukuza Mungu, na ndio maana waliitwa walimu. Walikuwa wanavaa kimwalimu. Walipewa ustaarabu. Wewe unaitwa nani tangu umeokoka? Penye mtaa wako wanakufahamu wewe nani? Hata ukienda kujumua wamewahi jua wewe ni nani? Yaani wewe pale penye mtaa usipokuwepo kwenye kikao watu wanapumua, ndio siku hiyo wanasema tusemage bwana Makwazo hajaja. Halafu unaimba na kwaya kanisani. Yaani watu wameshinda kwenye chama wanasema leo kulikuwa kuzuri. Unafikiri? Wanasema kwa nini sasa? Tumechelewa, mama fulani hakuwepo wewe. Anatukwazaga tunaondoka mapema. Leo manake kwenye chama walikuwa wanasalimiana. Yeye walokole nye. Tuna watu mwachonga tu mdomo. Hivyo fikiri unakuta umeokoka kabisa, wewe ndo uko kwenye kule kwenye barozi, ndo uko kwenye kikundi cha kuadhibu waliokosea. Ndio unaliipisha watu. Nilijifunzaga kitu kimoja. Kuna mtu hapa hapa IYUNGA walitaka kumlipisha. Walitaka kumlipisha. Walipokusanya kundi la kumlipisha wakakosea, wakamwalika na Elias. Wakijua huyu ndo msemaji mzuri. Wakampambu, wakampambu, yakamkolea. Alipofika pale, Roho wa Mungu akasema nataka kufanya nini? Akageuka. Akasema basi kama mnataka kumlipisha basi deni hilo niwe nalo mimi. Huyo Elias hapa. Msameheni tu. Unajua nimegundua hapa huyu mtu hajafanya kwa makosa. Watu wamesiga kile, unaona mmevileta vinini hivi, mnaleta na miloko leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi wakati fulani tuko ushirika mmoja huko polini, nilikuja kulaumiwa na wapagani, nasema mchungaji, waambie Wakristo wako hao mnatuharibia TV yetu. Kumbe siku ile ilikuwa mpira ulikuwa mkali kweli. Si ilikuwa ni Simba na Yanga, si nini na nini. Kingamuzi cha mtu mmoja kule kulikuwa zamani vijijini, yani unafaulu. Walikuwa na tuaza na tunini kule Kikagoma kwenye ukumbi wanaoangalia. Alikuwepo mganga wa kienyeji, naye alikuwa na ukumbi wake, yeye alikuwa na wanawake amejenga kama darasa mji, wanawake sijui 20 na ngapi huko. Alafu kumbuka na watoto hapo wamejenga ukumbi wa kuangalia pale, amefunga. Sasa wakakosa kule, wakaenda kwa mganga kule, wote wanaingilia hela mle kuangalia, wakajaa mle kwenye ukumbi. Sina wa kanisani kwangu wakaenda. Sasa wanakumbuka kwamba ni kwa mganga siku ya mpira. Walipofika mle tu mtaa wamejaa, wanataka waanze kushangilia, ikaanza kuzima ile TV. Ndipo mganga akakasirika. Mmeleta nini haya mamule vyani yamekuja humu? Ndio yanaoroga haya. Bwana asifiwe. Wakashindwa kuangalia mpira. Sasa mimi ndo niende kijiweni kule.
Na kutoto mchungaji, acheni kutuaibisha. Mimi Kristo yake imekuja kule imeshika kinani cha mganga, tumeshindwa kuona mpira. Mungu wangu, kumbe ndio yaliyopo. Ilibidi siku hiyo hiyo nitafute hela niende kununua TV. Bwana asifiwe.
Amen.
Niende kununua kingamuzi, ninunue na leti TV, ninunue ungo, nikanunue kingamuzi. Ni bahati nzuri kanisani tulikuwa wamejenga wigo nifunge, basi ikifika mpira za nunueni mafuta ya umeme wakwepo, wanajinunulia majenereta wao wenyewe. Basi wakaanza kusongoleshana. Nikatangaza kanisani, msirudie tena mliroga kinani cha mganga. Wanasema kweli mchungaji, walituambia wanatusema huko. Kumbuka Wapentekoste walikuwepo. Kumbuka sio wa kanisa gani waliwaandameje wa kwangu, walikwenda na nguvu ya Mungu mle. Wale wanaojisahau kwamba Baba nisaidie hapa. Akasaidia akazima kinani cha mganga. Jamani, haleluya.
Amen.
Anasema nilikutengeneza ili unitukuze. Ukiangalia unaweza ukafikiri alikuwa ni matusi, lakini yale yalikuwa anaonyesha nguvu iliyoko kwao ina uwezo wa kuharibu kwa mganga. Niwaambieni mwisho wa siku, mganga ule nimemzika mimi. Alikuwa mganga maarufu, watu wanatoka Dar, watu wanatoka Mtwara, watu wanatoka wapi, wanakuja kupanga magari pale. Lakini siku zilipofika, nitieni mchungaji wa Moravian, wale wanaoweza kuzima mpaka kingamuzi changu ndio niitie hao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliyekuwa naamini nimevaa joho na mzika mganga wa miaka sugu. Na ni Mungu alinipa neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alinipa neema. Yule mganga alikufa kipindi cha mitihani ya darasa la 7 nadhani. Kama sio darasa la 7 ilikuwa ni form 1, sikumbuki vizuri. Ile ilikuwa kipindi cha mitihani. Na wakati huo kipindi kile cha mitihani kuna watoto wangu nilikuwa nao pale wamepiga kambi pale. Wakiwa wamepiga kambi pale, mmoja alikuwa rafiki na tule tutoto twa mganga. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikatambia tulete tu. Alipofariki baba yao wakawaficha. Maana ndo wanaenda kwenye mtihani. Kwa hiyo wakasema kuanzia leo mmekatazwa, hamna kuja nyumbani. Wakawaletea chakula pale, wakawaletea kila kitu, wakafanya kila kitu. Amen.
Amen.
Na mimi nikawafungia kwenye chumba, hamna kutoka huko. Bafu lile pale. Kaweka kwenye vyumba vya wageni. Tafuta walimu wazuri, wafundisha watoto, wanakula pale, sema mko kambini. Wanaondoka shuleni, wametangaziwa kimya, wakiingia tu wao ni kwenye mtihani, alafu tunawabeba na pikipiki tunawarudisha. Kumbe tunazika baba. Wanamaliza mtihani, siku ya mwisho ndo naambia baba yenu alizikwa juzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa cheki, Mungu alikuwa ametengeneza connection mpaka leo wale watoto wananitambua kama baba. Lakini walikuwa watoto wa mganga. Na mganga kaokoka. Hakuokoka akiwa amezidiwa, anaongea tu, mchungaji, nimegundua ninakokwenda sio kwenyewe. Nimeambia hii njia ni ya mateso. Waambiage na wake zangu, wake zangu hii njia tuliyokuwa nayo sio yenyewe. Mimi narudi kwa Bwana Yesu. Tunguli zote bebeni huko zichomwe. Maaguzi yote ya kusema oh, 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 ya nyuma nyuma choma. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Tamani watu wamuone Mungu wa kwako. Unajua, sikiliza, kuna watu Mungu wao kaonekaniki. Siku moja mzee mmoja mkubuhu, mchawi wa kutisha pale juu pale nilipokuwa, mchawi alikuwa anaogopa, akionekana mbele watu wanatema mate. Alikuwa na mke wake mkubwa, alikuwa na wake wengine. Wale watoto wa nyumba ndogo, si mnakimbilia kuokoka. Wale wa nyumba ndogo wakawa wameokoka huko kwenye makanisa yanaitwa ulokole. Mke mkubwa ndiye alibaki Moravian. Lakini yule mwanamke alikuwa anamtendea kwa ukarimu siku zote, na mwanaume alikuwa anapiga na alimchukia yule mama, lakini yule mama alimtendea mema mume wake siku zote. Wakienda kanisani, anaambia kanisani nenda. Asipomkuta kanisani hajaenda, kwa nini hujaenda kanisani? Fimbo. Mke hakujua, kumbe lilishagundua akienda kanisani kuna faida linapata. Umeelewa? Imeenda, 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 akaanza kuumwa.
Kawaida tu, akarudi hospitalini, alilazwa, akarudi. Aliporudi watu wako pale sasa, baadaye akasema pamoja na kwamba nimepona, nimerudishwa nyumbani, naona siku zangu za kuishi zimeisha, lakini njia ninayoiendea sio yenyewe. Wanafikiri anatania. Sio kwamba hapo mtu alikuwa amelazwa hospitalini, alikuwa hawezi kwenda chooni, anasaidiwa. Sasa ameshapona, anaamka mwenyewe, anaenda bafuni, anaoga mwenyewe, anatoka nje, anaotea, anajua mwenyewe. Si mnajua tayari ameshapona. Akaambia siku zangu za kuishi naona zimekaribia. Alipoambia siku ile akazidiwa. Alipozidiwa akaambia niitieni mchungaji. Watoto wale wakakimbia wakaenda kumchukua mchungaji wao, akaja na kusema, mchungaji yupi huyu? Akasema sawa, niombe tu. Ulikuwa unataka nisahau, niombe tu kama umekuja. Akaomba, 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 akasema nataka mchungaji wa mke wangu mkubwa. Wale watoto hawakutaka kwa sababu wanajua mimi ni mchungaji wa dini, ndio walichofundishwa. Wasijue ziko nguvu za Mungu, hazina iko huko.
Maji machache.
Wao wanaangalia jina la kanisa, hawaziangalii nguvu za Mungu zinazotenda kazi ndani yetu.
Wanaangalia.
Amen.
Sema amen katika jina la Yesu. Na hapa shuhuda za wazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukamaliza siku ya pili. Walipomzungazunga sasa, kwa sababu nguvu hazipo, wakaona sasa huyo anatuchezea, wakajifanya yule mchungaji mimi sipo. Wale watoto hataki kabisa baba yao aombewe na mchungaji wa mama mkubwa.
Maji kidogo.
Wakarudi. Alafu kumbuka hapo siku zote alikuwa analala kwingine huko, alivyorudia hospitalini amepitiliza kwa mke wake mkubwa, ndio yuko huko. Kule kule ambako lilikuwa lilali, sasa linataka kuondoka, lazima liondoke kwa mwenzake. Linaondokeje kwa wapangaji hao? Na hakuna aliyokuwa anaamini kweli yule mzee anaenda kufa. Kwa sababu alipokuwa anaenda hospitalini alikuwa amepoteza fahamu. Hasemi, hafanyi nini, kashakata kauli, kahudumiwa, kakaa hospitalini zaidi ya wiki 2-3, kaanza kupona, karuhusiwa, karudi na nyumbani, akaanza na kutembea, kaanza na kufanya nini. Haya anafanya. Kwa siku ile hali ilikuwa imechange. Baadaye wakafikiri naenda, akarudi tena akawa salama. Akamwambia jamani, mbona niliwaambia mnitie mchungaji, hamkunitie? Ha baba, walikuja, wewe mwenyewe si uliwaona, uliwaambia mimi namtaka mchungaji, sasa yule pengine hayupo mbinguni, ni kwa wote tu, mchungaji ni mchungaji. Akasema nafahamu. Nafahamu, namfahamu mchungaji wa kwenu, namfahamu na mchungaji wa kule. Bahati nzuri anazungumza mtoto, so, wale watoto wa mama mkubwa walikuwa wamefanikiwa, hawakuwepo, yupo pale. Kwani babu ulikuwa unahitaji nini? Nataka mchungaji wa mamako. Akasema hamna shida. Mama mchungaji kazeeka, watu kamezeka. Ni sawa, mimi hata namba ya mchungaji wangu sina. Akatumwa mtu kwenda kunifuata. Wakakuta niko kwenye mkutano, sipo nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasubiri mpaka nirudi. Mimi narudi nyumbani, ndo ananiambia mzee fulani anakuhitaji na ni mgonjwa. Nimefika pale, yuko safi, amekaa karibu mchungaji, ndo huyu. Nimepana kakora, akasema huyu. Nikamhudumia, nikamshirikisha mpaka meza ya Bwana, nikambatiza. Safi, kagonga na meza ya Bwana, vigelegele mbinguni vikaanza. Akasema tabia zake mbaya zote alizokuwa anafanya. Mimi nilikuwa mchafu sana. Nilichokuwa kinasema nje huko ni kweli. Nisikuwa mtu. Lakini wote wako hapa. Mungu wa mke wangu huyu ndo Mungu halisi. Nyewe wengine hamuna Mungu, kwa sababu huyu nikifanya vitu alikuwa Mungu wake anaweza kuviharibu. Ninyi Mungu wenu alikuwa hawezi kuharibu. Sasa nimeamua kumwacha Mungu niende kwa Mungu ambaye hawezi kuharibu. Unafikiri walijisikiaje? Anasema ndio maana nilikuwa nakimbia, siwezi kukaa huku. Nikikaa kwenye hii nyumba vitu vyangu vilikuwa havifanyiki. Akiomba huyu hasa kitoka kanisani kwao huko ndo basi kabisa mimi siwezi kukaa.
Amen.
Mnaona ushuhuda wa ajabu jamani. Mungu, mtu anawaambia kabisa kwamba ninyi nikija kule na miungu mlikuwa hamna shida, hamwezi kuidhibiti. Mungu wenu alikuwa hawezi. Lakini Mungu wa mke wangu mkubwa. Na ndio maana nilipotoka hospitali nikarudi kwenye usalama.
Akaongea siku hiyo, tukaondoka, katusindikiza. Kesho kajembe limeshaondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mtu alikuwa anashangaa tumevaje majoho kwa mtu kama yule. Tukiwapa historia kila mtu anashangaa, watu wanasema kila mtu ana bahati yake duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikwenda kuzika kijijini, lakini walinihadisia walioenda. Hata mchungaji wa kule alitaka kukataa kumzika. He, mmetudanganya. Mpaka alinitafuta nikamweleza historia, ndo mchungaji akaingia kuzika. Na akawaambia watu, nasikia watu walishangaa. Wakafikiri mtu anajulikana ni mbaya mpaka kijijini kwao alikotokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini unikumbuke Yesu katika ufalme wako. Likakumbuka. Unajua nini, inawezekana kamke kake kalisema, hani wangu usimruhusu aende jehanamu. Apotee asipotee, mkumbuke Bwana, kanatoa na sadaka.
Amen.
Siku ya mwisho akamtambulisha Mungu wake. Huyu ndiye aliye na Mungu. Ninyi mnaosema mmeokoka wapi? Mungu wenu hayuko. Huku nilikuwa siwezi kufanya vitu vyangu vilikuwa vinaharibika. Lakini kwenu nilikuwa nafaulu. Ni kama kuroga manake kuna rogeka. Lakini huku nikitaka kufanya miungu kulikuwa kwendi. Ndio hii anayosema, nilikuumba ili unitukuze, lakini hujapata nafasi ya kunitukuza. Hujanitambulisha. Huyu msichana analalamika sana. Analalamika sana Yesu. Analalamika sana. Analalamika sana. Mstari wa 22 anasema, lakini hukuniita Yakobo, bali umenichoka. Kwa nini? Mstari wa 21 anasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili watangaze sifa zangu hawajatangaza. Kwa hiyo nimalize kwa kusema Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Sema Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema,
Na upendo wake kwetu ni mkubwa.
ni mkubwa,
Wala yeye sio mwepesi wa hasira,
wala sio mwepesi wa hasira.
ni mwingi wa huruma.
Wa huruma.
Amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Wanyama wa kondeni na mbweha wanamheshimu. Mungu analalamika kuwa hatujamheshimu kwa matoleo na sadaka. Hatujarudi kumrudishia utukufu katika yale aliyoyafanya kwetu. Tumemtumikia, tumemtumikisha kwa dhambi zetu, tumemchosha kwa maovu yetu. Kila wakati Mungu akitutazama nakuta tumebeba maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu kila mtu endelea kuongeza bidii ya kumtafuta Mungu. Hatuwezi kujinasua tusipojibidisha katika kumtafuta Mungu. Mojawapo ni ibada ya usiku, kuamka, kuacha usingizi, kusema Yesu, niko hapa mtoto wako. Ni wewe uliyeniumba, ni wewe uliyenifanya, ni wewe unayenifanyia kila kitu. Unajua ukitaka kulitaja jina la Yesu tu, neno hili tu Yesu ni wewe, unaweza kumaliza wiki nzima. Ukisema ni wewe, ukanaangalia kila kitu. Sura yako tu ni Yesu. Kuvaa kwako ni Yesu tu. Kula kwako ni Yesu tu. Mpaka Mungu amekulinda na uzao hukufa ukiwa na mimba. Ni Yesu tu. Wezi mtoto wa kwanza tu alishaondoka. Mtoto akabaki, yeye akaondoka. Yaani kama walibadilisha na uhai. Njoo wewe uliyekuwa huonekani, mimi nirudi kwa baba. Lakini wewe Mungu umetandika tutoto tote tupo. Wala hukufa. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu alionitendea? Jifunze kuwa na namna ya kutengeneza shukrani kwa Mungu. Na kila unaposikia sauti ya Mungu kukujia, tafuta muunganiko wa hiyo sauti na sadaka. Sikurupuke tu. Usiseme asante Yesu tu, asante Yesu, mkono mtupu haulambagi nye. Anasema hukunitafuta, hukuniita, hukunishukuru. Japo sikukutumikisha kwa sadaka, lakini umeshindwa kuniinua kwa matoleo. Mungu amekuweka ili watu wakujue, wamjue Mungu kupitia wewe. Narudia, Mungu amekuweka hivi ulivyo ili watu wasijue nguvu za Mungu. Sasa tumeshindwa kuzionyesha nguvu za Mungu katikati ya mataifa na katikati ya watu.
Biblia inasema Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, ametoa Kushi, ametoa Seba kwa ajili yako. Acha kuogopa, jifunze kukaa karibu na Mungu. Tafuta nguvu za Mungu usiku na mchana. Jibidishe katika wingu la Bwana. Kuna kitu utakiona Mungu anakifanya. Sema amen.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba ufalme wako uje ndani yangu, na nguvu zako zije ndani yangu.
ninaomba ufalme wako uje ndani yangu, na nguvu zako zije ndani yangu, Ninakuomba e Bwana, ukiangushe kila kilichoinuka
ninakuomba e Bwana, ukiangushe kila kilichoinuka ndani yangu, kinyume na wewe,
ndani yangu, kinyume na wewe, kila roho zilizonivamia,
kila roho zilizonivamia,
ushawishi wa nafsi,
ushawishi wa nafsi,
ushawishi wa mwili, chochote kilichoinuka ndani yangu,
ushawishi wa mwili, chochote kilichoinuka ndani yangu
kinachopelekea mimi kurudi nyuma, Bwana ukiangushe, Bwana ukiangushe, Bwana ukiangushe, Bwana ukiangushe, upate nafasi wewe tu, katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kinachopelekea mimi kurudi Bwana ukiangushe, Bwana ukiangushe, Bwana ukiangushe, Bwana ukiangushe, upate nafasi wewe tu katika maisha katika jina katika jina katika jina katika
Angusha miungu ya baba yangu, angusha miungu ya mamangu, angusha madhabahu ya kale, angusha madhabahu ya baba yangu katika damu ya Yesu.
Angusha miungu ya
Nipe nguvu e Bwana ya kujenga madhabahu yako katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichoinuka kinyume na kusudi lako, e Bwana, kianguke, madhabahu zake zianguke, watesi wake waanguke, wasimamizi wa hiyo madhabahu waanguke, makuhani wa madhabahu hiyo waanguke. Najenga madhabahu yako katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Nitakase Bwana dhamira yangu, nia yangu, fikra zangu, kuwaza kwangu, kutende kwangu, kutakase na damu yako, kutakase na damu yako. Ondoa kila kikwazo cha hatua zangu, ondoa kila mlango wa dhambi katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. E Bwana, nitakasa na jina langu, takasa na jina la kazi yangu, takasa na jina la biashara yangu, katika damu ya Yesu. Kila watesi walioinua vinywa vyao kunichafua, kutafuta kuchafua jina langu, kuchafua jina langu, kuchafua jina langu, ninafuta kila uchafu, ninafuta kila maneno, ninafuta kila uharibifu ulioelekezwa kwangu, ulioelekezwa kwenye uzao wangu, ulioelekezwa kwa mzaliwa wangu wa kwanza, ulioelekezwa kwa mzaliwa wangu wa pili, ulioelekezwa kwa watoto wangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Yale maneno ya rana yaliyotamkwa juu ya wanangu, kwa damu ya Yesu nayafuta, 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 nabomoa kabisa madhabahu za miungu zilizotunza kumbukumbu ya uchafu, ya uchafu, ili mimi nisisonge mbele, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu ya bahari naiondoa, isitende kazi ndani yangu, isitende kazi kwa watoto wangu, isitende kazi kwenye marango yangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ee Yesu, naomba unipe nguvu ya kushinda dhambi na kila ushawishi na kila tamaa za namna ya dunia hii. Yesu nipe nguvu, Yesu nipe uweza, Yesu nipe nguvu. Achilia wingu lako, achilia uwepo wako ndani yangu, achilia nguvu zako ndani yangu, achilia neema yako ndani yangu, achilia msamaha wako ndani yangu. Samehe uovu wote, samehe dhambi zote, samehe kila uchafu nilioutenda katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, wewe ndo kila kitu kwangu.
Wewe ndo kila kitu kwangu.
Simama. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Naomba uyaponye malango ya nyumba yangu
Naomba yaponye malango ya nyumba yangu katika damu ya Yesu.
katika damu ya Yesu. Kila vita iliyoelekezwa
Kila vita iliyoelekezwa kwenye malango yangu, kwenye maisha yangu, Wewe ndo kinga kwangu.
kwenye malango yangu, kwenye maisha yangu, wewe ndo kinga kwangu. Niondolee kila vita iliyoelekezwa kwangu.
Niondolee kila vita iliyoelekezwa kwangu.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, inene mema juu yangu, inene mema juu yangu, inene mema juu yangu, inene mema juu yangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, niondolee kila kilichoinuka kwenye mfumo wa maisha yangu.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inenayo mema, inene mema juu yangu, inene mema juu yangu, inene mema juu yangu, inene mema juu yangu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, niondolee kila kwenye mfumo wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba unitakase.
Ee Bwana Yesu, naomba unitakase.
Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Yesu, wewe ni Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya ibada ambayo Bwana umetupa siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa walioinuka na kuja ibadani, na wengine wamekesha kwenye madhabahu hii wakilitia jina lako tangu usiku mpaka alfajiri hii, na wamo kwenye ibada hii. Nakushukuru kwa ajili ya nguvu ulizowapa, nakushukuru kwa ajili ya kibali ulichowapa, nakushukuru kwa ajili ya neema uliyoiachilia juu yao katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waimarishe katika yale waliokuomba, waione furaha. Adui asiwapandie chuki na hasira akaondoa kile alichowapa. Wape neema ya kutulia katika damu ya Yesu. Nasi Bwana tuliopata neema ya kushiriki ibada hii, kuungana pamoja nao, tunaomba utubariki, achilia nguvu zako katikati yetu, wingu lako litutangulie, tulinde na yule mwovu e Bwana, kwa mchana wa leo tutangulie katika mazingira yote tutakayokuwepo. Nuru yako na nguvu zako ziende pamoja nasi. Achilia kibali kwetu, achilia nguvu zako kwetu, achilia neema yako katikati yetu, achilia uwezo wako katikati yetu. Katusaidie Mungu tukatende sawasawa na kusudi lako. Nyamazisha mfumo adui kutenda kazi ndani yetu. Tupe neema katika Roho Mtakatifu kusimama katika kweli yako na nguvu zako. Tutangulie tunakokwenda kazini kwetu, baraka zako Bwana ziende pamoja na sisi. Uwepo wako Mungu ndani yetu kaendelee kutamalaki. Katutakase na ile kweli yako. Neno lako ndio lilobeba kweli. Katuimarishe kile tutakapokanyaga kwa siku ya leo, katupe kutawala. Mungu tisho wako katangulie mbele yetu. Tuoshe kwa damu yako, tuoshe kwa damu yako. Tusamee kila tulipofanya tofauti kwa mawazo, matendo, maneno, hata kwa kutazama tu. Mungu turehemu. Tunahitaji tutembee katika nguvu zako. Utuunganishe katika nguvu zako na wingu lako na baraka zako na neema yako Yesu itufunike. Tuepushe ajali, tuepushe mikosi, tuepushe kila vita, tuepushe mauti katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usinyamaze hata kwa mtu mmoja Bwana aliyeshiriki ibada hii. Uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi. Ninaomba baraka na neema yako Bwana kwetu kwa mchana wa leo. Katupe riziki Bwana Yesu ya siku ya leo. Kaitakase mikono yetu iliyoshika sadaka tayari kukutolea. Kaachilie nguvu katika hizo sadaka, na uwepo wako Mungu katenda kazi katikati ya hizo sadaka, na ukafunge malango kwa ajili yetu, na baraka zako Yesu ziwe na kila mmoja aliyeshiriki na aliye tayari kukutolea sadaka. Kaangalie moyo wa sadaka, kaangalie sauti ya sadaka, kaangalie madhabahu iliyobeba hiyo sadaka. Katika jina la Yesu kaipokea na kuitakasa. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Mungu awabariki. Tuonane